Kunywa Dori.
Sio kama sitaki kunywa.
Kumbe
Najitahidi kunywa lakini haupiti.
kunywa bwana, utakusaidia wewe. Hiyo miuji ni chungu.
Tatizo sio uchungu, hata miunga yenyewe utengenezea, yani sijui miunga ukweli au vile vile gani sijui.
Hamna bwana. Usiwe na wasiwasi, wewe kunywa tu. Umeiona? Ongeza basi kidogo kunywa. Kunywa kitu moja basi. Dori.
Unajua Moni, mimi nishachoka hata kukaa huko yani. Yaani huko nawaza Mr. Sanjo.
Dori.
Itakuwaje?
Unawaza Mr. Sanjo si utakwenda kwa wasiwasi gani?
Lakini tutakaa huko mpaka lini? Mimi nishachoka.
Si tumsikilize mwenyewe mpaka atakapotuamlia. Sasa utaamua tu utachukua uamuzi wa kuondoka.
Akiniambia tufanye tena.
Hawezi bwana. Baada ya kurudi mara mbili haiwezekani. Akishafanya kazi yake mara moja basi, sasa unamwambia kazi gani? Sasa atakukomoa ukiona hivyo.
Basi leo jile kumwambia leo atupe ruhusa bwana.
Sawa. Kamwambia kama kuna uwezekano, lakini kama hakuna uwezekano tusiforce Dori, kwa sababu una matatizo unayo wewe. Kuna haraka gani?
Kitu kidogo chenyewe yani kila hata nikiangalia naona kichefuchefu tu mie.
Dori, useme hivyo. Kwani nimekunyanyasa kuachia?
Nasikia.
Leo ndio siku yenu ya kurudi nyumbani.
Kweli babu?
Eh.
Kwani dawa zimeisha?
Ah, dawa hazijaisha. Ila hamwezi kukaa huku porini siku zote hizo. Dawa zingine itabidi mkamalizie nyumbani.
Babu, hakuna tatizo kwa polini.
Hamna tatizo.
Sasa itabidi hii dawa ukaimalizie nyumbani.
Sawa, tashukuru.
Sawa.
Hii dawa inatakiwa uangalifu wa hali ya juu. Na ukumbuke kwamba nakupa hii dawa imefungwa hii. Na halitakiwi jicho la binadamu yoyote wa kawaida kuona hii dawa. Na siku zote inatakiwa iwe mwilini mwako. Sawa?
Sawa. Lakini babu natakiwa sehemu gani?
Sehemu yoyote tu katika mwili wako, ili mradi siku zote uwe nayo mwilini.
Sinafaa kuchonea hapa kama ilizi.
Ehe, barabara. Unaweza kuichonea kwenye ilizi hivi, ama unaweza kuichonea kwenye nguo yako ambayo unaivaa kila siku. Ya kukabidhi hii dawa, uwe mwangalifu sana.
Nasikia.
Kwa hiyo mama, mimi nakutakia maisha mema na mume wako na watoto utakaowazaa. Mnaweza kujiandaa kwa safari. Haya mama.
Nashukuru sana.
Asante mama.
Thank you God. Sasa kuhusu hii dawa, ya bado inachanganya.
Je, hiyo dawa utaivaa vipi?
Yaani kama vile kusema kuvaa ilizi. Yaani mimi sitavaa ilizi. Yaani sasa ndio mimi nitaivalia ilizi.
Ah, ndio niacha utani huo.
Kweli.
Lakini mimi.
Unaelewa nini?
Mimi sielewi. Unafahamu? Kwa hospitali unafahamu kwamba yule Dr. Dimo huyu ni rafiki yangu sana. Isitoshe hiyo hospitali iko very expensive, wewe unajua hiyo kitu. Mimi nimejitolea kwa kila hali kwamba unakuwepo pale hospitali. After all ukizingatia mimi ni rafiki yangu, wewe unajua kabisa kwamba wewe uko pale kwa uangalizi wa hali ya juu sana. Sasa kilichonishangaza, siku ya tatu nakutafuta, hauonekani. Si kwa shangazi, si hapa kwako, wala kwangu huonekani. Sasa inakuwaje lakini Dolly?
Sio hivyo Sanjo. Mimi sikutoroka kwa ndugu yangu. Ni shangazi ndio alonitorosha.
Kwa lengo gani?
Mimi nakuja kupata fahamu, najikuta niko kwa mganga sababu shangazi alisema kuwa ni mkono wa mtu.
Kuna mtu?
Ndio.
Na wewe Dolly unaamini mambo hayo?
Sasa ningefanya nini Sanjo? Na wakati mimi najikuta yani niko kule.
Okay, huko kwa mganga wanasemaje?
Walisema ya kwamba matatizo yote haya ni kutokana na ile pete niliyoivua urithi ya marehemu bibi.
Yaani wewe Dolly, hivi haya mambo ya kishirikina unaamini sana wewe?
Lakini Sanjo, sasa nimekwambia kwani mimi nilienda mwenyewe? Mimi sinakwambia kwamba nilitoroshwa na shangazi.
Nimeshakwambia sipendi mambo ya kuuzi.
Sasa unanifokea nini? Si nimekwambia shangazi ndio alinitorosha hospitali.
Nimeshakwambia Dolly, mambo ya kishirikina mimi siyapendi.
Sasa kishirikina kwani nilienda mimi kwa mbi yangu?
Lakini shemeji, usimlaumu sana Doreen, ni kosa la shangazi. Kwa sababu ni mgonjwa, amechukuliwa na hajijui. Sasa ukisema mlaumu wewe moja kwa moja kama vile unamuonea shemeji yangu, eh? Shemeji. Nilikumsamehe tu dada.
Lakini Sanjo, kuna laumu ni mbele ya mdogo wangu. Kama ulikuwa unataka kunisema si ungeniita ndani.
Swala sio kwamba labda kusema labda kwa mambo ya kijini. Nimeshakwambia masuala ya kishirikina mimi siyapendi.
Lakini dada nini? Basi yaishe. Shemeji, tunamwangalia matatizo yake jinsi yalivyo. Dada. Sana kuangana kwa sababu mimi mwenye matatizo kama hayo sipendi sana tusiatilie jana. Shemeji, ndio sasa.
Ngoja, kwanza itakuwa nini?
Sorry.
Itakuwa nini?
Nini shoga yangu tena?
Ngoja.
Eh?
Ngoja. Ngoja.
Kwa jamani, dada anauma jamani.
Inabidi tupeleke hospitali.
Shemeji, hebu ndio tumpeleke hospitali anauma jamani. Sorry, jitahidi sio jamani.
Jitahidi utapona, jitahidi. Ili kusogea nyuma kwa huko, kuna ngazi hapa itakusaidia. Taratibu basi. Taratibu. Pole sana.
Asante dokta. Dokta.
Okay. Sawa sawa. Sawa sawa. Okay.
Kiuno.
Mungu atakusaidia jamani.
Bwana, hongera sana. Shemeji amekuwa salama mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume. Ah, subiri bwana Sancho kwanza. Subiri. Ajali kidogo sio. Mapema mno, subiri kwanza.
Nikupatie maagizo.
Wanapenda mikono kama nini?
Sasa vizuri jamani, mikono sina maji.
Sasa vizuri ndio nini? So ukienda kazini na hao siku ndo
Nipate cheni, lakini yani ile nini yake hati yake ile. Yaani ile ya unaweza ukafungua na kufunga yani.
Mnauza gramu bei gani?
Exam tunauza shilingi 8,100.
Lakini ni sababu halisi, maana isije nikanunua siku mbili nakuja na kauka na kuwa rangi ya shaba ndugu yangu.
Sababu rahisi.
Hii hapa, hii ya lemon fresh. Bei gani? 1,000. Na hii hapa jiki. Gani la hiyo ndio nzuri au? Hii nzuri. Mbona uchagua?
Mimi nataka jile.
Sasa ni bei gani hadi sasa hivi kitu hii 2500. Na vyote mahesabu. Hivi.
Hakika mwenyewe hujaumia.
Naumia kitu cha yangu amechukua.
Sasa kuangalia kama umeumia au hujaumia. Kama uko haina neno chini kitu gani
Nataka chini yangu sasa, ona nataka wakimbiza ona kama nzima anashindwa kuwakimbiza.
Kama kimbiza wewe unaona magari hapo njiani eh? Chini kitu gani bado nataka ile nyingine.
Sitaki, nataka ile ile.
Naomba unielewe. Au kwa Mimi nataka kwa mbele za watu hapo.
Cheni yangu inaniuma kama nini? Kwa sababu kimbiza kwa watu wewe, unataka kununua nyingine, nataka cheni yangu. Sitaki watu makubwa watakununulia kwa hela watu wao wanipa cheni yangu.
Sio kama au bwana kama bebe naye kaboga rafiki yangu.
Leta basi tuamini mwanangu.
Poa, hii mbona kitu kidogo hapo.
Ah, mwanangu pale inashika.
Na wapi naye bwana bange hizo wewe.
Sina.
Bwana.
Nini? Ah, mwanangu. Kama kuna alama. Ngoja kufungua mwanangu.
Poa, haina no mwanangu. Ah, tumia nguvu naye kamanda.
Mwanangu.
Ah. Bora kwa kaza.
Mwanangu noma.
Hebu sio karatasi analo wewe ni ishi yangu hapa wewe.
Bwana, karatasi.
Wewe sasa nani wewe nini kwa bora mwenye kaushie tu kama sasa kama vipi moja ili nimecheka na kitambo na kama mwanangu mdogo wewe nenda hadithi maendeleo hii.
Toroka mwanangu. Ah, twende ukaushia Nzuri.
Yaani maki hata mimi mwenyewe hapa napata wasiwasi. Yaani kila anapokaa, yaani naona hali yake inazidi kuwa sio nzuri. Yaani joto limezidi.
Kwa sababu the way jinsi ulivyokuwa umenisimulia na ninavyomuona sasa hivi, haina sababu ya kusubiri.
Hospitali. Kimbia hospitali baba, tujiandae ili upate kupona mwanangu. Sikia baba, twende.
Twende hospitali.
Umesikia?
Hata au kuchoma sindano, maana najua ni mmoja sindano sana.
Wala ogopi wala kama nyama.
Ah.
Nyama. Umesikia? Mwambie baba nyama.
Nyama mbichi.
Eh?
Nyama mbichi.
Mbichi?
Wewe na wewe unafanya yaani wewe uliona mtu akala nyama mbichi, eh?
Ah.
Basi subiri mwanangu, mwambie na Irina.
Masu, ngoja. Wewe nyama mbichi sasa hizi hazifai. Eh?
Wewe toto.
Kweli? Unajua Maria anapiga.
Masi mwanangu. Mimi basi mwambie Irina mwanangu hizo naomba shilingi ya kuja kula nyama, umesikia? Umesikia mwanangu? Nyama mbichi ndio mbichi. Utakula imechemshwa nyama mbichi.
Wewe mbichi unaona wale wanakula mama.
Umesikia mwanangu?
Nani kwa hivyo? Masu.
Ndio hivyo.
Wewe usikie nani anakula nyama mbichi.
Labda ndo kuumwa tu, wewe unachanganyikiwa mwanangu, utapona. Umesikia baba?
Usikie nyama mbichi, usikie.
Umesikia? Sitaki Nini basi?
Sitaki.
Mbona unakuwa mbishi? Hebu inuka.
Sitaki.
Inuka baba. Inuka ukapate. Kama Masu unakuwa mbishi.
Tulia.
Masu, basi inuka mwanangu.
Wewe.
Anazidi kuunguza.
Nyama.
Nitakupa ndio, sishakwambia nitakupa nyama. Uchemshe.
Wewe kuwa mbishi namna hiyo. Wewe unaumwa. Sasa hapa sasa kwa nyama mbichi, wewe mwanangu, wewe unaenda wapi?
Mimi baba shaka sana. Nishe
Sitaki.
Ah, twende, inuka twende.
Sana
Ndio hapa hapa.
Sasa uko wapi?
Babu. Sijui kaenda wapi.
Mnaingia ndani mgeni basi.
Babu. Zakari mbaya.
Ajabu sana.
Msikimbie! Msikimbie! Najua mmempata mganga kabisa. Hapa alipo nimempoteza. Ameenda wapi?
Mbona vitu vya ajabu sana?
Nimempoteza kutokana na makosa aliyofanya.